Mwanamichezo, tupo hapa 24/7 Media kukupa updates mbalimbali za kimichezo. Tuko na watu mbalimbali, lakini tuko na Mnandi JR, tunakuja kuzungumza yale ya kimichezo. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera hapo ni Mawala Bakali. Mnandi, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, anaonijalia pumzi muda wote, naendelea kupepea kama sauti ya radi.
Kama sauti?
Kama sauti ya radi.
Mithili ya Baraka Mpenja.
Mesiri ya Baraka Mpenja napepea tu yani mimi binafsi. Mfalme wa nyika ni mfalme wa nyika kweli. Nadhani tarehe 25 tutakuwepo pale Arusha pale kwenye mbuga ya Ngorongoro, tunaenda kufanya uzinduzi mkubwa wa wiki ya Simba Day. So wenzetu wanaenda kwa sababu ya kutunzana, sisi hatuendi kutunzana. Sisi tunaenda kufanya mipango mkakati ya kutangaza utalii wa mbuga zetu, kwa sababu sisi ndio kiini cha Watanzania. Sisi ndio roho ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tuende na mifumo yetu ile ya kutangaza utalii. Si tofauti na wenzetu mpaka mtu akatunzwa huko kwenye send off na wao ndio wanapeleka tukio lao. Wanajua zile pesa watatunzwa wao.
Send off tena.
Sasa kwani Katoro kumevuma kwa sababu gani? Si kwa sababu ya send off. Ile ilikuwa send off, sio ndoa. Bado ndoa haijakamilika, ni send off. Kwa hiyo katunzwa kule mabilioni ya pesa na wao wanahisi wataenda kupata chochote kitu wao kaongezee kwenye usajili. Yeah, kwa hiyo wanafuata nini?
Wewe wana hela usajili.
Hawana hela, wanaenda kule wanajua watapata chochote kitu ili na wao at least wakasajili. So wanajua kule kuna hela. Lakini sisi tumeenda Ngorongoro, tumepanga mikakati mapema. Lakini jiulize wao mpango wa kwenda Katoro ulipangwa lini? Manake ni from nowhere tu wamekurupuka baada ya kuvuma kuna kick na wao ndio wanapeleka jambo lao huko. Sisi hatuendi kwa upepo. Sisi tunaenda kwa mipango.
Mmetangaza mchezaji Kelvin Nashon atakuja kuchezea pale klabu ya Simba Mnyamani, kuja kuleta utamu, kuja kuvunja kuni pale. Pengine huyu Kelvin Nashon na mtazama ni mchezaji atafanya mambo gani pale akiwa Mnyamani, na akijumuisha na kina Kagoma na wachezaji wengine kina Rushine De Reuck ambao wana kiwango bora sana.
Naamini kabisa Kelvin Nashon ni mchezaji mzuri, ni zao la Tanzania na atakuwa kuimbwa na kutunzwa kwa gharama yoyote, lakini naamini mchezaji yoyote akihitaji kufanikiwa zaidi lazima apite Simba Sports. Lakini kama ukihitaji kupotea zaidi pita kwenye timu nyingine, kwa sababu tunaona leo hii tuna mchezaji ambaye anaimbwa kwenye ligi pendwa, amecheza. Huwezi kumtaja mtu mwingine. Kuna watu wanakuambia mchezaji wa kwanza watamtaja mzee Sunday Manara, lakini mchezaji wa kwanza kucheza ligi pendwa ni Mbwana Ali Samatta. Mzee Sunday Manara alienda kweli Ulaya, lakini alicheza ngazi ya chini, hakucheza ligi kuu.
Alicheza timu za vijana.
Alicheza kwenye ngazi ya chini. Ligi kule Uingereza alicheza kwenye ligi za chini.
Kwenye hili ndondo.
Ligi za chini, hakucheza kwenye ligi. Sawa? Premier League ya kucheza, lakini Mbwana Ali Samatta amecheza Premier League, amecheza UEFA. Je, tuulize mzee Sunday Manara alicheza UEFA? Kwa naamini kabisa mchezaji ambaye tutakuwa kujivunia kwa Tanzania ni Mbwana Ali Samatta. Kapita wapi? Katoka Mbagala Market kaja Simba, kaonekana Simba hakudumu nayo. Hakumaliza hata msimu. Simba tukauza kwa TP Angribe Mazembe. Yule anaenda kufanya yake. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sisi ndio dira. Kwa hiyo mchezaji yote akitaka kufanikiwa apite kwenye nyayo hizi, atafika mbali zaidi. Kwa hiyo naamini Kelvin Nashon amepita sehemu sahihi, naamini aendelee kujipanga na mwenyewe. Jana nimeona akafanya mahojiano akiwa pale Mo Simba Arena akizungumza vitu vingi vya maana. Kwa hiyo naamini binafsi atafanikiwa kwenda nchi ya ahadi. Kama kile alichokizungumza ni sahihi, basi apambane uwanjani, apambanie navyo, kwa sababu naamini kocha wetu sisi ni muumini wa vijana. Anampa nafasi yoyote ambaye anaweza kujituma kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo akijituma kwenye uwanja wa mazoezi, naamini Kelvin Nashon tutamuona panga pangua, unamuona Kelvin Nashon.
Nashon anaenda kwenye timu ambayo
Kwanza utamuona kwenye benchi.
imekamilika kwa kila idara. Mashabiki ni wengi, pressure ni kubwa, lakini pia anaenda kupata na wachezaji ambao wameshajitengenezea namba zao pale akiwa Mnyamani. Pengine anaenda kukutana na challenge ya aina gani Kelvin Nashon?
Kikubwa ni kwenda kujituma. Anajua kabisa kwamba Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa na kwenye nafasi yake kuna wachezaji wapo ambao wanapambana panga pangua ndani ya Simba. Kwa hiyo naamini ataenda kupambana kwa sababu nafasi yake kuna Alassane Maodo Kante. Kwa hiyo naamini ataenda kupambana kuhakikisha kwamba anaanza ama yeye atatokea benchi kwenda kumpumzisha Alassane Kante na kwenda kuchukua ile nafasi. Kwa hiyo naamini ni wakati wake kwenda kupambana kuhakikisha anaenda kufanya vizuri kwenye pitch. Hicho ndio kitu cha msingi. Akija akilewa sifa za mashabiki, basi binafsi atakuwa asante kwa kushiriki. Kama tumemuona Ladack Chasambi sasa hivi ameshapewa thank you, anaenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Kitu gani kimemfelisha Chasambi pale Simba?
Chasambi toka kipindi kile ajifunge mechi dhidi ya Fountain Gate, toka hapo Ladack Chasambi hakuwa tena Ladack Chasambi yule, maana alipotea kwenye reli yake ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo naamini na huyu aende akapambane, akihakikisha asikae kusikiliza kelele za mashabiki. Yani akisikiliza nyuki itampoteza, hakikisha anafanya kazi yake uwanjani. Unamuona Libasse Gueye anasikiliza nyuki, Anse Oura umemuona anasikiliza nyuki, Elie Mpanzu umeona anasikiliza nyuki, anafanya kazi yake uwanjani, na ndio maana binafsi wanaendelea kuimbwa na kuwa wachezaji gumzo kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo yeye ni wakati wake kwenda kupambana kuhakikisha anafanya vizuri. Naamini kuna Yusuf Ali Kagoma ni mzao mwenzake, yupo kwenye nafasi ya kiungo namba 6, yeye anacheza namba 8. Wataenda kuzungumza, wataelewana pale, Kiswahili lugha ni moja, wataamini kwamba hii ni timu kubwa, wanatakiwa ucheze kwa mifumo gani ili uweze kufanikiwa na kuwezekana kuimbwa zaidi. Kwa hiyo naamini sio shida zake.
Kitu kinachofelisha wachezaji wazao hususan wakienda kwenye vilabu vikubwa ni kitu gani?
Mbona wa kigeni wanafanikiwa na wengine wanakuja vijana wadogo sana kama kina Alan Okello, lakini wanafanikiwa wanafanya vizuri. Kwa nini wazao wanafeli wakienda kwenye vilabu vikubwa?
Yaani wao wakija kwenye vilabu vikubwa wanakuwa na pressure kubwa ile ya mashabiki. Lakini wachezaji wa kigeni wanapokuja huku wanakuwa hawana pressure ya mashabiki kwa sababu wanaamini wanakuja kufanya kazi ili mradi waonekane zaidi ili waende mbele ya safari. Lakini wao asilimia kubwa wakicheza Simba, akicheza nyuma kwenye mwiko, akicheza Azam, wanaamini ndoto zake zimetimia na kwenda kuangalia maisha nyumbani kwake. Lakini wachezaji wa kigeni wengi wanaokuja hapa wanajitambua kwenda nje ya taifa hili. Hiyo ndio maana tuna utofauti na wachezaji wa kizawa na wachezaji ambao wanakuja hapa Folena.
Kuna taarifa ambazo nilizipata Mnandi ya kwamba baada ya Mwalimu kufanya vizuri, Selemani Mwalimu, kuna baadhi ya vilabu vikubwa hapa Bongo vilipeleka ofa, lakini Selemani Mwalimu alikataa ofa hizo na kuichagua Simba Sport Club. Mnandi.
Ya inawezekana kuna vilabu vimemhitaji hapa ndani, lazima akatae ofa. Ila kama kuna klabu kutoka nje ya taifa letu, sidhani kama angekataa ofa, kwa sababu sisi wenyewe tunamhitaji mchezaji mzawa aende nje ili kulisaidia timu yetu ya taifa. Hakuna mtu ambaye anaweza kumng'ang'ania mzawa kwenda nje kwenda kutafuta changamoto. Lakini kama Folena anakuja, acha tumtumie, kama ikiwezekana tummalizie hapa hapa akiondoka, kwa sababu sisi tumemhitaji ili aje tusaidie tufikie malengo yetu. Kale tu watu wanamhitaji tumemuuza. Hatuwezi kutimia malengo yetu, na maana tuliongea mapema. Viongozi wetu kuweni makini kuto kuwaruhusu wachezaji kwenda kwenye vilabu vingine, kwa sababu huwezi kuniambia nahitaji ubingwa wa Afrika afu hao wachezaji waliokuwa bora unaenda kuwauzia au unaenda kushindana nao. Huwezi kuwa bingwa. Utaendelea kupiga mark time, wenzako wanaendelea kuwa mabingwa. Nadhani wametuelewa na mpaka sasa hivi wanaendelea kufocus kubakisha wachezaji tuliokuwa nao sasa hizi, maana yake wanaongezea wachezaji wengine. Ndio maana naamini msimu huu Simba tusipofika finali basi tutaulizwa maswali mara tatu.
Steve Barker alifanikiwa kwenye force number 9 sana msimu uliomalizika. Pengine kubakishwa kwa Mwalimu, pengine Steve Barker anaandaa mpango kazi mwingine kwa ajili ya kuboresha zaidi safu ya ushambuliaji akiwepo na Mwalimu.
Binafsi alitumia force namba 9 kwa sababu namba 9 ambaye tulikuwa tunamtegemea Folena ameshindwa kufanya kazi uwanjani kwa sababu ya nidhamu yake, lakini tumebaki na local player. Local player amepambana kwa uwezo wake, lakini tulishindwa kufikia yale mahitaji ya mwalimu, na ndio maana muda mwingi Suleiman Mwalimu alikuwa anaanzia bench. Alikuwa anaanza na Elie Mpanzu. Wakati Elie Mpanzu kumwangalia yeye ni namba 10, lakini yeye huwa anapenda kucheza pembeni zaidi, winga kushoto ama ya kulia, lakini alimforce kucheza namba 9 na alifanikiwa. Alifunga magoli ya kutosha, lakini pia ameassist. Ameassist michezo, ameassist 10. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye ameongoza kwa assist. Kwa hiyo mimi naamini binafsi anaamini kwamba msimu huu atamuongeza namba 9 wa kigeni ambaye muda wote atatambulishwa Simba Sports, kwa sababu sasa hivi ni mwendo wa kutambulisha vyuma tu. Toa chuma weka chuma. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kudondosha vyuma. Yaani muda ukifika vyuma vinaendelea kudondoka. Kwa hiyo naamini binafsi msimu huu sidhani kama atatumia tena force namba 9. Mimi naamini binafsi atakuwa na namba 9 wawili, atawatumia mbadala. Huyu ataanza, huyu atatokea saba.
Wewe umemtambulisha Nasho, mtani wako amemtambulisha Sugar Boy.
Yeye amemtambulisha Chuga usiku saa 6. Simba amemtambulisha Kevin Nasho saa 7 mchana jana. Lakini unaangalia Simba baada ya masaa 4, ukiangalia like tu, Simba wamelike watu 86,520. Lakini nyuma mwiko amemtambulisha Juma Abushiri masaa 18, ukiangalia like ambao wamekubali ni watu 73,200. Yaani unaona comeback kubwa tumeifanya kwa muda mfupi wa masaa 4. Lakini tujiulize mpaka kufika leo, je, Kevin Nash ana like ngapi? Ana comment ngapi? Ana shares ngapi? Unaona kabisa wao wenzetu hawako on fire kwenye mitandao ya kijamii. Wao wakiwaambia kuna supu mapema. Sababu mchezaji yeye anaangalia, anaingia mtandaoni jinsi gani mlivyompokea. Kwa sababu hajatambulishwa sehemu tofauti zaidi ya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mnapoenda kumpokea kwa like, kwa comment za kutosha, shares za kutosha, anaamini kwamba mimi nimekubalika ndani ya klabu. Lakini wao wanaonekana Juma Abushiri hawakumkubali. Kakubaliwa na viongozi tu. Lakini sisi Kevin Nash kakubaliwa na viongozi, kakubaliwa na benchi la ufundi, lakini tumemkubali mpaka sisi mashabiki wa klabu ya Simba. Na maana tumeonesha mahaba na yeye mwenyewe kameonesha mahaba wakati anafanyiwa interview jana pale Bunju. Yeah.
Saa 7 mna jambo lenu leo na mnasubiria kwa hamu sana. Ni nani atasajiliwa? Ni nani ambaye atatajwa kuja kuihudumia Simba Sport Club? Matumaini yako ni yapi kuelekea saa 7?
Mimi naamini binafsi vyuma vinaendelea kudondoshwa Simba. Sawa, toa chuma weka chuma. Sidhani kama utatoa chuma nende kalete taulo, itakuwa ni udanganyifu. Sehemu uliotoa chuma utakuwa uweke chuma. Uliotoa taulo utakuwa uweke taulo lingine. Yaani unabadilishana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo ninachokiamini binafsi, kadondoka mtu Kevin Nasho jana, lakini leo anadondoka mtu mwingine. Yaani ni watu wa kazi Simba Sports. Hao wamekuja kutembea, wanakuja kufanya kazi Simba Sports. Kwa hiyo mimi naamini binafsi wana Simba tukae mkao wa kula, kwenda kugonga like za kutosha, kwenda kugonga comment za kutosha, shares za kutosha, tag za kutosha. Yaani binafsi kuhakikisha tunaendelea kuipush klabu yetu, tunaendelea kuisupport klabu yetu, kwa sababu page zetu tunapoendelea kuzipush ndio zinaendelea kukua. Sababu page ya Simba inakuwa kila siku. Instagram ina takriban milioni 8 na change huko. Sawa, Facebook kuna milioni 3 na change, lakini ukiangalia wao wana milioni 2 sina laki 4 Facebook. Lakini ukienda Instagram wana milioni 4, sisi tuna milioni 8. Tumewapiga comeback pakubwa sana. Yaani wao ni watu wa kwenye supu tu, sio wapo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa naamini wana Simba tuko active kwenye mitandao ya kijamii, tupambane kuhakikisha mchezaji akitambulishwa twende tukagombanie like.
Twende tukagombanie comment, kumpokea mchezaji kwa mahaba ili hata yeye mwenyewe aangalie mapokezi yake na kazi atakuwa kwenda kuifanya ndani ya Simba.
Shukrani sana Mnandi. Huyu ni Mnandi JR ambaye tumezungumza mengi kuhusiana na habari za kimichezo.
Asante sana.
Vyuma ambavyo vinatajwa pale Simba ni hatari. Kama ulivyomsikia amefunguka mengi sana kwamba Nasho atakuja kufanya makubwa sana ndipo atajituma, lakini pia asipojituma thank you kama Chasambi itamuhusu. Jina langu ni Shabani Bushiri, ni 24/7 Media. Kama hauja subscribe channel yako, hebu fanya hivyo, dondosha alama ya kusubscribe pale, share, lakini usisahau kucomment. Picha kali unaipata kwa Mawala Bakali mwamba huyu. Shukrani sana.